So story hiyo madhe ni weird, like wase walikuwa nasema ati huyo madhe alinini, like alisukuma sijui kwa balcony, ni mama fua by the way. So wase walikuwa nasema alikuwa ameenda mboka kwa hiyo building, ni building inakuwa occupied mara most na wasudi, unacheki. So alikuwa nasema venye aliturn up dead hapo kwa floor, ground floor, akaanza kusema like alisukuma, sijui alikuwa anataka kumfanyia nini and stuff and stuff and stuff, unacheki. Allegations zilikuwa zishakuwa mingi hadi watu walikuwa wameenda hadi kwa hiyo mtaa sasa wanataka kwenda kuvuruga wasi, unacheki. Kabidi makarao kuja come through kwa, unacheki. But before that wase wengi walikuwa wamefuatilia story yote wajue like nini ilikuwa inaendelea, unacheki, until hiyo video ili surface, unacheki. So hiyo video kusurface like ime clear out vitu mingi, unacheki. First of all hadi unaweza cheki huyo mokoro like design anashuka hizo maarea. Ase ni kama alikuwa anajaribu hadi kumshika mkono amwambie, "Eh, mokoro unaenda wapi?" Unacheki, tulie kwa iba balcony, lakini yani kaa alivunja akaendelea kuteremka, akashuka. Like alikuwa na balcony yenye ilikuwa empty hapo, badala angesimama hapo angoje help kama ni msee alikuwa na need help, yeye aliendelea kushuka, unacheki. Akashuka akashuka hadi akafika third floor. Kufika third floor ndo akapata ile balcony ya madirisha, like haina access ya pale anaweza jishikilia. Yeye akajaribu kumaintain hapo hivyo kidogo kidogo, slide chapa chini, ni kali anguka kimalamala, akagenya. So wasee naye kuona tu hivyo hakuwa amecheki hii video yenye alikuwa anaruka ruka from balcony to balcony. Wakavuruga nini nini. Alafu allegedly ni ati huyo mokoro alikuwa amesanya do, unacheki, ni mama fua, but alikuwa ameenda kwa dosi na kufika kwa dosi akaona ni kama dosi ako na kichele, unacheki, akachapa thao 5 akaweka kwa mfuko kivyake, unacheki. So yeye alikuwa ameamua asafirishe do yake na afike fiti, lakini kama akujua anafaa alipe landing, unacheki. So kuland aliland vibaya, lakini alikuwa amechapanisha do allegedly, unacheki. Inaweza kuwa ni cooked, ni story imekuwa cooked, but hii story ingine ya kurushwa hiyo na iko clear saa hii, hakuna msee alirushana, unacheki. Yeye mwenyewe ndo alidunda, alienda mahali penye ameshinda kujishikilia kadunda. Sasa yeye alikuwa ameenda kuvuruga stage nini nini, ati hiyo wasudi wamemada msee Mkenya nini nini. Ati kitu sasa hivi vitu mingi imeanza kuwa tu ni tribalism, racism, sijui like vitu tu mingi imekuwa tu sahii somebody lazima find someone to blame, unacheki, hata kama makosa sio jamaa, unacheki. So sasa hivyo ndio kunaenda. Hii story hata sijui itaendeleaje, but tuko tu rada tunategea tucheki venye itaenda, alafu tucheki venye watafanyana wenye